Yes. Hatimaye tunazidi kusonga mbele zaidi na zaidi katika episode ya pili. Lakini pia kumbuka ni pale pale ndani ya nyumba za WPS Wasa Production. Yaani kwa zile picha kali, season kama hizi hapa na single movies hizi kweli zilizopigwa na madj wakali ndani ya nyumba za WPS. Hebu ni kila siku za Jumatatu na Jumanne. Fika ndani ya nyumba, pata mzigo wa maana. Lakini pia bado niko na Marwa Studio, kisiwa cha burudani, opposite na stendi ya zamani. Kumbuka pale basi zile picha kali zilizopigwa na madj wakali pande zote za TZ. Blade Killer hii hapa.
地点在哪里？
Yes. Hebu na pale tulipoishia tunazidi kuchapa lapa. Wazee wa kitangazo wakapa information kwamba kuna ujumbe wa siri ambao unachukuliwa katika jumba la ibada. Kipindi hicho
红花寺师傅，道格拉斯和玛丽特医生现在在哪？
Beti pale tulipoishia alikuwa akitaka ujumbe wa siri ambao hatujui ataupata wapi, lakini katika hilo jumba basi information nzima ndipo mahali atapopata ujumbe huu. Sasa wazee wa kazi wa Japani walipopita tu hakuna kupoteza wakati, wakanyofoa baba vyao. Yes. Mzee katupa bendera kule, hakuna cha kutafuta mwanafunzi wala nini. Zikapigwa juu kwanza kama tatu nne. Kule mabinti wakashtuka. Sasa tayari tumeshaanza kuuzwa, lazima tukawasaidia watoto wa kike. Twende. Yuko lidawa yuko ndani. Mabinti ne sio wazembe, ni shida tupu hawa.
日本鬼子来了！
你们快走，
Wajapani wanakuja.
不用管我，从后门走。
Wanamwambia masa tukimbia, anasema hapana, nyie ondokeni. Kipindi hicho napo tayari wazee wakubwa walishaanza kutimba. Ghafla mzee chuma. Wow. Sasa ni kutafuta sehemu ya kubana. Mwalimu kwani atakubali kuondoka? Anasema hapana, mimi siondoki. Basi tayari umeshaanza kupewa information kwamba mzigo huu wataupata wapi au watu hao watawapata wapi. Sasa ni wakati wa kusepa katika ile eneo. Maana katika ile eneo sasa ni kizaazaa kitupu, wa Japani wanakuja. Mzee kwani anawaza ni mtu wa imani. Kaendelea na ibada, milio inalia risasi lakini wala hata ajali. Huku upande wa nje kiminuka. Wajapani wanakutana nazo. Shambulia!
六哥，跑命令你们快撤！
Tuondoke! Lazima wakimbie kwa sababu hichi kikosi ni kikubwa mno cha Wajapani. Watazidi kuitana, itakuja kuwa ni shughuli.
快撤！
Haya, tuondoke. Ni fasta fasta bila kupoteza wakati, wanasepa. Upande wa pili kwa mwalimu sasa. Anaendeleaga na ibada tu. Binti kwanza kamwangalia. Kamata! Kuna kupoteza muda. Huku upande wa pili kikosi kinazidi kuwafuatilia hawa wanaharakati wa Kichina.
小鬼子，
咱们一起往东边冲。
Tufanye nini?
再这么跑下去，
Ni wakati wa kukimbia tu, hakuna kuulizana maswali.
你
Kwa sasa tunafuatiliwa, tugawanyike.
头，我去把小鬼子引开。
Mzee mkubwa anasema itabidi tugawanyike. Watoto wa kike wasepe, wabaki wanajeshi wachache au askari wachache hapa kwa ajili ya kukabiliana na hawa wa Japani. Sasa upande wa pili kwa binti yuko na mwalimu huyu, mtu wa imani Buda.
一遍，你
Niambie, watu wale walikuwa kina nani na walikuwa wanaongelea nini?
来的，刚才
Niambie kama bado unapenda maisha yako.
两个美国人，
Mzee kona anajali, kaangalia juu. Zungumza! Ikanyofolewa hiyo.
我要杀了你！
阿弥陀佛，
Kwani hata anajali, anafanya tu ibada. Binti alimaliza kitaalamu zaidi. Huku upande wa pili
头，再不打鬼
wanasubiriwa wanajeshi wa Kijapani waje katika 18 ili watendewe wema taratibu. Yes. Kitu kalia.
走。
Huko huko mzee wanaiva nao.
开的小，
Sasa upande wa pili huku wakajua tayari tumeshaanza kutengenezwa njia.
我们可以撤了。
Sasa sisi tuondoke. Wameshaanza kuuza kicheche upande wa pili. Hao wamekubali kununua kesi ili wenzao waondoke. Sasa hapo nyuma mzee. Hizo njugu zinazokuja sio mchezo. Mimi na bwana ni mbele mbele yao. Hakunaga askari ambaye anarudi nyuma. Wajapani wanazidi kufa lakini hakunaga kurudi nyuma.
走。
Kimbia! Ni wengi. Mabinti kipindi hicho wanarudi kwa upande wa pili, tayari pamesha kuvurugwa pa kutosha.
咱们先在这儿歇会儿吧。
Sasa ni wakati wa kupumzika, kujadili mawili matatu. Binti analalamika kachoka, maana kakimbia mbaya mno.
不知道龙杰。
Sasa mzee mkubwa yuko kwa ajili ya kuangalia usalama zaidi huko nje. Sasa wazee wa kazi wamefika huku. Njia si ndio imeishia hapa, wataenda wapi?
龙杰，啊，你这是绝路，绝路才能封杀。
Nyuma wanakuja wa Japan. Lucia. Tunafanya nini? Lazima tutafute njia mbadala.
咱就从爬上去，这么高的好啊！
Tutapita hapa juu. Tutapitaje hapa juu? Tutapaa kama ndege au? Subiri wewe. Ikazungushwa kamba hiyo. Ikarushwa juu. Italamia zaidi. Ina nanga.
我先上去，一会儿拉你上去。
Hapa ndio mahali tutapopitia. Ni faster. Chap.
还有，还有，
Songa mbele.
还有，
Wanajeshi wanakuja. Wako kimbia, ongeza mwendo. Songa mbele.
把绳子系腰上。
Fanya haraka wewe.
好，好，
Haya. Ni muoga. Kwanza kafunga kamba kiunoni. Sije likatokea la kutokea ikaja kuwa ni shida tupu. Mdogo mdogo. Kamaliza. Wazee wa kazi si ndio wanakuja? Sasa wanazunguka, wanawatafuta, labda wamejichimbia kwenye majani, kwenye majabali, hakuna mtu. Wanarudisha jibu kwa binti kwamba tayari wamefeli, watu wale wamekimbia.
中国的武装分子虽然人数不多，
Anasema tujaribu kutafuta kila mahali.
训练也战斗力极强。
Hatujajua mahali walipoelekea. Wametupoteza katika milima, katika mabonde.
我们马上回去，我要把这个情报当面向机关长汇报。
Ni lazima upelelezi ufanyike kwa kina, watu wao wapatikane.
如果有，你还可以去拿第二套
Tunakuja upande wa pili. Binti bado anazidi kukumbuka maelekezo jinsi alivyokuwa akipewa.
附件。
Ujumbe huu uko zaidi ya mara tatu. Mtu wa kwanza ambaye tayari alishindwa kuchukua ujumbe aliupewa. Kwa mtu wa pili ambaye tayari ameshindwa kuchukua ujumbe naye aliupewa, lakini tayari mtu yule alishakufa. Binti alikuwa akiangalia ramani, mahali alipoelekezwa ni wapi? Ni hapa, ni katika jumba la ibada, ni kanisa kubwa sana. Hapa ndipo binti alipoelekezwa kwa ajili ya kuja kuchukua ujumbe huo. Hatujajua ni ujumbe wa aina gani. Kipindi hicho baba paroko anawasha mishumaa kwa ajili ya kufanya ibada. Mara ghafla kuna kikosi cha Wajapani kinaingia. Aliachia mshumaa ukadondoka chini.
进。
Tunakuja upande wa pili huku. Binti kipindi hicho alikuwa akizidi kuangalia ramani.
群
Mzee mkubwa naye alikuwa na mawili matatu kwa ajili ya kuongea na huyu binti, maana huyu binti ndio kiongozi wa hichi kikosi.
红华寺街头失利，释然住持被害。
Anasema ni lazima tufike katika hilo jumba la ibada. Tutafikaje? Hebu toa wazo lako. Tunafanyaje mpaka tuingie pale bila kushtukiwa?
什么呢？
Cha kufanya ni kutafuta mavazi ya jeshi la Kijapani.
早不
Watayapata wapi sasa mavazi? Hawa hapa sasa wanasudi kusonga mbele zaidi kwa ajili ya kutafuta mavazi kwa ajili ya kuingia katika hiyo ngome. Tayari wamesha kufika hapa. Allah.
小鬼子把咱们的路给切断了，
Ni lazima tutafute mavazi.
冲过去就是了。
不行，
Ni kazi rahisi.
硬闯会惊动四周围的鬼，让他们从
Sio kazi rahisi, inatakiwa muende kwa makini zaidi, sija kasikika mlio wote wa risasi.
在我非常熟悉，这是通往圣母教堂的唯一通道。
Kila mmoja itabidi aive na mwenzake. Haya, dakika sio nyingi. Hawa jeda ni shida. Vunja vunja shingo, kila mmoja anataka mavazi yake. Wewe ni kimya kimya,
换衣服，
tayari umeshatinga, mdogo mdogo wanakuja. Ni lazima wafike katika jumba la ibada kwa ajili ya kuonana na hawa wasiominari.
特攻小隊です。どこへ行くんだ？聖母教会、我が高
Wanajitambulisha wafahamiki.
校文書。
Tunaomba tupite.
なぜ捕まえ起きた。
Tuna ratiba yoyote ya kupokea askari wengine wapya, wala sijaambiwa na mkubwa wangu kama kuna askari watakuja wapya. Unazuia askari kupita?
バカを漏らすな。
Baga! Pisha njia, nitavunja shingo yako mara moja.
すいません。
Sawa sawa mheshimiwa. Yaani baga ni tusi. Songa mbele. Wakaingia ndani. Haya sasa, mahali unapotaka waelekee ndio hapa.
安全，走。
Haje, twende. Subiri kwanza.
情况不对呀，
Ni lazima mwende kwa target.
这种不祥的预感
Sio kirahisi rahisi jinsi mnavyozani.
可不是想象的那么简单。我们还是深入一点。
Ni lazima kwanza msome mazingira, sije akawa ni mtego. Ni kweli kipindi hicho wako wazee wa kishokae wako wakizidi kuangalia jinsi mazingira yanavyokwenda hapo.
各自分头行动。六哥、赵云鹏，你们俩负责外围策应。大海、叶
Binti anasema basi kama ni hivyo lazima tugawanyike, tusije tukafatana.
月月，教堂，
Ni lazima tugawanyike ili tusonge mbele. Lakini kipindi hicho wakati yote yanaendelea, tayari wamesha kusomewa. Yaani tayari kuna watu wanaoangalia tu jinsi wanavyohangaika, jinsi wanavyoingia. Na tayari wameshagundua kwamba hapa kuna wasaliti walikuwa wanakuja katika ile eneo.
酋长，我说的没错吧？
Shoya, wale sio askari wetu.
今天就给他们来，
Subiri kwanza.
所有人马分成三，
Na hii si binti ambaye namuita Suye.
不要死的。
Sasa leo sasa ndio siku njema kuwadhibiti watu hawa. Binti anaruhusu kikosi kwa ajili ya kwenda kuwadhibiti hawa askari feki ambao wanajifanya wamevaa nguo za Kijapani. Mabinti wakaingia ndani, wakafunga milango. Upande wa pili wazee wa kazi nao wanazidi kunyetia taratibu. Hawataki wasikie mlio wote wa risasi unalia. Ni nani ambaye anatoa siri? Mpaka sasa bado haijajulikana. Mabinti wakaingia ndani moja kwa moja bila kupoteza wakati. Ni lazima wapokee huo ujumbe kwa hawa wa seminari. Kumbuka bado tuko pale pale ndani ya mji ambao unauita Guangzhou. Baba paroko kavunga ni aje?
圣母
Mheshimiwa, tumekuja kwa ajili ya kuchukua ule ujumbe. Mimi naitwa Suye. Yuko kimya. Binti kaangalia kushoto, kulia, chini. Mbona kama vile hakuna tatizo, mtu huyu hajatusikia ama?
同爱是
Mheshimiwa, tumekuja kuchukua ujumbe.
吗？照耀无明。
Sasa lazima tusikilize. Kanyofua Rangers mzee. Binti anakuja tukia hapa shingoni. Yes. Mzee mkubwa naye yuko njema, akamtisha kwanza mtoto wa kike moja. Akatua pembeni.
Ana mzuzu wa kitembo kitambo, wazee wa koloni wa zamani. Binti kapelekewa nzima nzima. Guso ya kitako cha bunduki. Kawekwa mtu kati. Kata mishumaa hiyo. Mabinti wakakwepa. Huyu hapa miguuni. Ya mwepesi mbaya mno. Vuta watoto wa kike. Nataka kuchoma senga akakwepa mzee. Kosa. Mtu huyu anatakiwa mpige kiakili mno. Maana anaonekana ni mtu ambaye yuko njema. Sasa huku nje sasa. Hao hawajui kwamba tayari kimesha kunuka.
头是让你来干嘛的？不是让你在这儿来吓唬人的。
我只是感觉，
Sasa wanasubiria mabinti watoke, mpaka sasa bado hajatoka. Kumbe huku ndani kimenuka mbalaa tupo. Mzee mkubwa alizimwa kwanza ya chipsi, alafu kabla hajakaa sawa akadumkiziwa kitu hapa. Hii ndio ilikuwa zawadi yake ambayo ilikuwa inamstahili. Je, ni kweli huyu ndio baba paroko wazee wa kazi? Maana wale ni wazungu. Sasa nashangaa amekutana na Mjapani. Wanakuja upande wa pili, mtu huyu tayari alishakudhibitiwa, amepigwa risasi.
菲利普神父，
Itakuwa kila kitu sasa kimeisha, kwamba mtu huyu ndio alikuwa ni mtu ambaye waje wachukue ujumbe, lakini tayari alisha kuuawa. Sasa upande wa pili wanakuja askari wa kushato, yani askari wa kufa mtu, wanakuja kwa ajili ya kuja kuwadhibiti watu hao ambao tayari wameshakuvamia katika kanisa hili. Labda nikufahamisha hawa waseminari ni watu wa aina gani. Waseminari ni watu ambao walipeleka dini katika nchi ya China. Na waseminari sio China tu, hata huku kwetu walikuja na ndio walioleta dini. Upande wa pili mabinti sasa ni kizaazaa, mwendo wa chuma kwa kwenda mbele. Sasa risasi zimeisha, bunduki hazina kazi tena. Watafanyaje? Asa itabidi tutumie uzoefu. Risasi zilizobaki ni chache mno. Wanajeshi wa Kijapani wanazidi kuongezeka, ni wengi mno, sio kirahisi rahisi namna hiyo kuwamaliza. Chuma chuma, rushio kwanza zawadi hizo kwa ajili ya kuwapunguza makali. Ngoma zikalia. Sasa huko wazee wa kazi risasi zimeisha. Chomoa kwanza hizo singa.
不能让鬼子进教堂。
Sasa ni lazima watumie uzoefu wa kupambana. Hapo sasa kati ni kukata tu hizo shingo, ni kuchinja. Askari wa Kijapani wapuuzi kweli. Badala wapige risasi wenyewe wanakwenda kupambana wenyewe na singa. Sasa upande wa pili kwa mabinti huko ni kizaazaa, pamekucha kitu. Yes, ni kuvunja kiroho mbaya. Wazee wa kazi wanatembeza visu mbaya mno. Halo, ni shida. Mabinti wanatoka tu. Mzee mkubwa huko upande wa pili kakutana na bonge ya kitu. Chomeka. Sasa hapa lazima utafute njia jinsi ya kuepukana na hao watu, maana ni wengi mno na silaha za kutosha hawana. Bila shaka watadhibitiwa na watakamatwa. Piga! Chinja! Halo, ni shida. Upande wa pili huku wanaangalia jinsi mambo yanavyokwenda kitaalamu. Eh bwana, ni kitu gani kitajiri? Mimi na wewe hatujui, ni kusi twende sambamba nami Kumbuka nyuma kipaza bado kuna Miside Mnyemwenga kwa 0757905360 moja kwa moja utanipata hewani. Tunazidi kupiga bao.